Jambo mmelistadi kuchunguza pengine michezo yao ili muweze kujipanga kwa hilo.
Nikidhani hii mechi itakuwa ni mechi different, vikosi viko different. Eo kikosi chao kimebadilika kwa kiasi kikubwa, kikosi cha kwetu kimebadilika kwa kiasi kikubwa, na pia tumefuatilia mechi zao kwenye ligi, wako nafasi ya pili kwenye group lao, wanacheza ligi kwenye group. Tumefuatilia mechi zao kwenye mechi za group stage. Ni timu tofauti, lakini tunajua kitu gani chenye tunapaswa kufanya kwa kusema tupate matokeo mazuri sana sana kwenye hiyo mechi ya kwanza na kusubiri mechi ya pili.
Hawana sifa nzuri sana wakiwa nyumbani, inasemekana wanakuwa na mambo mengi sana ya nje ya uwanja kwa ajili ya kuwatibua kwenye akili. Mmejiandaa kwa hilo?
Nikidhani tulishajua mpira wa Afrika sisi wote, lakini kitu kikubwa ni kuconcentrate kwa kitu chenye kitatokea kwenye dakika 90, ukajipanga vyema kwa mchezo wenyewe, na tunaamini kama sisi wote tuko psychologically prepared kwa kila lenye litatokea juu. Tusisahau kama hapa ni mwanzo wala ni njia ya kwenda nusu fainali. Sasa tunajua kama mazingira hayatakuwa rafiki. Sasa kwa hiyo tunapaswa tumejipanga na tunaamini kama tutakabiliana na kila litatokea.
Mwalimu, pasina shaka Rivers wamewafuatilia kwelikweli kwa mechi ambazo mmecheza hivi karibuni. Tutegemea Young Africans kibadilika kimfumo ama kwa mabadiliko ya wachezaji kwa namna yoyote kwenda kuwa face Rivers?
Nikidhani sisi tutaenda kucheza kulingana na mpinzani mwenyewe na pia kujua kama hii ni mechi ya kwanza, kuna mechi ya pili, na pia kulingana pia na chenye tumeona kwenye mechi ya dabi imepita, na pia kulingana na muda wenye tumepata kwa kusema tujiandae kwenye hiyo mechi ya Rivers. Asante sana.
Niambie tu maandalizi ya safari kuelekea kule Nigeria sasa dhidi ya Rivers.
Maandalizi nadhani tumeanza vizuri na tunaendelea tena kule Nigeria. Nadhani ni mechi ngumu sana na tunajiandaa kupata matokeo.
Saikolojia ya wachezaji ipoje baada ya kupoteza mchezo dhidi mchezo wa Jumapili? Sasa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa. Kwa saikolojia ya wachezaji mpaka sasa hivi mpoje?
Wachezaji wakubwa ni wakubwa, ukiteleza leo ni kesho yake unasahau, unajiandaa kwa sababu hatuna kazi ingine ya kufanya. Kazi yetu ni mpira.
Unawaahidi nini?
So kila siku ni Jumapili au ndio kila siku Jumatatu. Yaani unateleza, kesho unaamka unaenda mazoezi, unaenda kujipanga upya.
Unawaahidi nini Young Africans sasa mashabiki ambao wanawategemea nyie kufanya vizuri huko kwenye robo finali?
Mimi nawaambia wasikate tamaa, waendelea kutusapoti kwa sababu safari ni refu sana, na sisi kama wachezaji tutaendelea kupambania timu yetu ndio kufanya vizuri.
Rivers ndo timu ambayo iliwatoa kwenye mashindano ya klabu bingwa na sasa mnaenda kukutana nao shirikisho. Mmejipangaje? Mmejiandaje kuweza kuwa kabi?
Ilikuwa mwaka jana na hii mwaka mpya, na tumeongeza wachezaji wengine, na mimi hapa sikucheza na wao wameongeza wachezaji wengine. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana na nadhani mechi itakuwa vizuri upande wetu.
Fisto, juzi kwenye mechi ya Simba ulionekana kama kupata injury kwa muda fulani ukiwa uwanjani. Wana Yanga wanataka kufahamu labda baada ya Fisto kumaliza ile mechi ni kweli yuko tayari kwa ajili ya mechi inayokuja?
Nilipata injury kidogo, nadhani nilipata na muda wa kupumzika na nilianza mazoezi kwa sababu nilipata maumivu sana upande wa kiuno. Nadhani mtu ambaye alifanya hivyo alinipigia simu, nikaongea Mzamiru, alinipigia simu nikaongea naye.
Mbaleke.
Mzamiru alinipigia simu kaniambia hajafanya makusudi, bahati mbaya imetokea kwenye football inatokea.
Mtani, okay.
Kwa hiyo nimeanza mazoezi leo mepesi, nadhani kesho inshallah tafanya mazoezi kama kawaida.
Ulisema unatamani kufunga kwa robo finali.
Lakini Mungu akijalia yote.
Vipi kupata nafasi?
Ya, lazima nifunge, nikipata nafasi lazima nifunge, nipatie timu yangu ushindi.
Zawadi.
Ali
Kama ndivyo ambavyo unajionea kikosi ndivyo ambavyo kimekusha kutua hapa, na lili basi la Young Africa, na wamejipanga kipasavyo kuhakikisha kwamba lazima wadhamirie kwa malengo ambayo wamejiwekea, na viongozi wakiwa wanashuka, lakini pia kocha Said Kaze akiwa anashuka hapa katika airport ya kimataifa, airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, meneja anashuka, lakini pia viongozi mbalimbali wamekuwa wanashuka hapa kwenda kuhakikisha kwamba lazima watimize yale malengo ambayo wamejiwekea katika mwaka huu 2023 2024. Nikwambie kwamba mchezo utapigwa tarehe 23 kule mitaa ya Nigeria. By the way, ni RIVERS watakuwa nyumbani, mbali na hapo Young Africa watakuwa ugenini. Kama ndivyo ambavyo unajionea, issue hii imekaa poa sana, na hili ni basi la Young Africa, na mambo yamezidi sana kujidhihirisha na makubwa yatazidi sana kuendelea katika hatua ya hapa na pale. Ndivyo ambavyo Kennedy Musonda anashuka hapo kama unavyojionea, lakini pia hapa ndugu yangu hapa namzungumzia Azikia anashuka, lakini pia mbali na hapo Clement Mzize naye anashuka. Wanashuka vijana hao, ndivyo ambavyo unajionea kama Metacha Mnata anashuka, lakini pia mzee wa kumwaga maji, waziri wa maji namzungumzia Romalisa na anashuka, kama ndivyo ambavyo namuita Diarra na yuko hapa. Wamekesha kwamba lazima wadhamirie katika malengo ambayo wamejiwekea mwaka huu 2023. Aucho anashuka na nadhani umejionea kipasavyo zaidi. Mambo ni makubwa kweli kweli. Bana. Ambavyo unajionea issue hii imekaa poa zaidi na watu wanahitaji kufanya makubwa. Fiston kama ile ndivyo ambavyo anashuka, nadhani naona upeo umekuwa mkubwa. Mbali na hapo Suda Pemba Juma anashuka. Anashuka hapo wachezaji hawa. Baka naye anashuka kama ndivyo ambavyo unajionea issue hii.
Naam, ni kikosi hiko cha wachezaji hao wa timu ya Young African wananchi. Huyo ni Jezi Morocco akiungana na wachezaji wengine katika kuelekea kwenye safari yao kuelekea kuifuata RIVERS United. Wachezaji wengi tayari wameshawasili na wengi wameshaingia. Huyo ni Yannick Bangala Litombo naye akiwa anamalizia malizikia mwishoni akiwa na amefuatana na Zawadi Mauya kama alivyokuwa anaonekana hapo mwishoni, na huyo ni Dickson Job yama ni Jobu. Huyo ni beki wa nyuma kama unavyofahamika, beki kazi kwelikweli, na hiko ni kikosi cha klabu ya Yanga kinaingia hapo kwenye uwanja huo wa International Airport, ni Mwalimu Julius Airport kwa ajili ya kwenda na huyo ni kocha wao Cedric Kaze, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Hicho ni kikosi cha Young Africa.